Sumbua Oparanya. Oparanya alikuwa former governor. Saa hii ndio wanaona Oparanya ni mwizi, ama saa hii ndio wanamuona ni mkora, ama saa hii ndio wanamuona ni muuaji. Kwa nini Waluhya hawana amani Kenya hii? Wengine wamechaguliwa kwa cabinet ya William Ruto, wakina Ababu Namwamba hawalali mpaka Ababu Namwamba amekonda shingo na kichwa. Saa hii wameingia kwa Oparanya. Oparanya saa hii ako kwa cell. Wameweka Oparanya kwa cell na wamemweka mahali wauaji ndio wako. Oparanya afinywe sehemu nyeti na alikuwa mheshimiwa. Kama ni Oparanya ndiye anafanyiwa hivi, sasa Mende kama Kimbikimbi atafanyiwa hii nini? Si ni kunyonga na kumsweep kidogo. Tunaambia William Ruto ingilia kati, alafu eti ameongea na CEO wa TikTok. Bwana William Ruto, tunajua TikTok ina support watu wa Jacaranda na Kenya mzima. TikTok inalipia watu nyumba. TikTok imeleta job opportunity. Hapana gusa TikTok, Bwana Ruto. Ukigusa TikTok tutafanya maandamano ya TikTok peke yake. Vijana oi! Vijana tibim! Tunafanya maandamano ya TikTok peke yake, na hiyo itakuwa mbaya juu tutakuja kama tuko uchi na
Boxer kwa kichwa, boxer kwa kichwa.
tumevaa upete kwa kichwa.
Iwuoyo iriek.
TikTok ni haki yetu. Kama Mchina anashinda Wakenya na akili, analeta TikTok, watu wasinde wakisema twap twap gift, twap twap gift. Ukitoka na kitu kidogo ni 200. Tuma Lion. TikTok imesaidia hata watu wengine wamejenga manyumba. Wewe unaona unabishana mpaka na Mchina. Mchina mwenye amehurumia Wakenya. Bwana Ruto na serikali yako, kama unataka kufunga vitu ya Wachina, fukuza Wachina SGR. Nilikuwa nadhani SGR ni ya stima, unakaa dakika 5 umefika Nairobi. Nilikaa kwa SGR mpaka hii mfupa ya nyuma hapa ikaganda. Kesho yake nilifanyiwa surgery. Mbona mfukuzi wa China? Na pale kwa SGR ni Wakalenjin na kip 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 ndio wako. Sisi Wajaluo mmetuachia kubeba mzigo kuweka ndani ya SGR, na tumesoma kuliko kip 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 kip. Tukisema ngwe sehemu nyeti inafinywa ni sawa. Tukisema ngwe Subaru inatokelezea. Ni wakati wa Wakenya kuamuka, na hii ni ombi langu, sababu baba alinipigia simu tarehe nitatangaza kesho yenye narudi kutoka UK.
Enda undaika mgomba huko.
Wakenya wote tutaenda kumchukua baba.
Hakuna.
Huyo ni mwenda wa simu ameruka kinu.
Ngomba huko.
Tutaenda kumchukua baba pale Kenya kile Wilson.
Baba utaenda
Tukitoka Wilson tutakutana Kamkunji. Baba lazima tupee way forward, tujue tunaenda wapi, sababu bipartisan talks imeshaanguka, na kama kuna mtu anachezea Wakenya pia tuambiwe tujue. Tumefanya maandamano, yes, watu wetu wamekufa, alafu vitu mingi imefanyika, yes, wengine wamefinywa, yes, alafu sasa
wewe huko kufa Baba kimbikimbi ni mtu kutangaza ngoma. Asante sana. Ah, kimbikimbi ni mtu wangu atangaza ngoma.
We toka hapo.
alafu sasa tunafanya mambo at bipartisan.
Tangatoka wapi? Niende wapi? Hapa ni kwako.
Kibori unakanga.
Hapa ni kwako.
Ni wakati wa Wakenya kushikana mkono na tujue ni nani anachezea Wakenya.
Ini mami ami. Tem. Te ni ko ng'ato ni to wugo ko ng'ano.
William Ruto anajaribu kubuy time. Ruto anatafuta kubuy time ili anunue gine tear gas. Tushikane mkono tutoe dikteta kwa nyumba. Asanteni sana.
Aiki mabero kaliwa.